Bila shaka wafanyikazi wa idara ya afya katika kaunti ya Kisii huenda wakalemaza shughuli za matibabu katika kaunti hiyo kufuatia madai ya kutolipwa mishahara kwa zaidi ya miezi 2 sasa.
Wahudumu hao kutoka idara mbalimbali pia wanalalamikia mazingira mabaya ya kazi. Mwanahabari wetu Crispin Otieno kwa sasa tunaungana naye ili atufahamishe mengi kuhusiana ni kwa nini kuna wasiwasi kwamba huenda shughuli zikasitishwa.
Naam Hassan pamoja na Rashid, tayari niko katika mji wa Kisii ambapo hii leo wafanyikazi wa sekta ya afya kaunti hii ya Kisii wanakutana katika mji huu kujadili mustakabali wao kutokana na jinsi ambavyo hali ilivyo katika sekta hiyo ya afya. Na kama unavyotizama hapa, hawa ni baadhi ya wafanyikazi wa sekta hiyo ya afya. Wengine ni madaktari kutoka ule muungano wa KMPDU, wengine pia ni kutoka muungano wa Kenya National Union of Nurses. Tayari wamefika hapa kutoa lalama zao kuhusiana na jinsi ambavyo wanavyoendesha huduma hizo katika hospitali mbalimbali kaunti hii, na ningependa kuhusisha mwenyekiti wa muungano wa vikundi hivi aweze kutuelezea hali ikoje mpaka sasa na mkutano huu wa leo ni upi?
Thank you very much. My name is Dr. Onyango Ndonga. I'm the chairman KMPDU Nyanza. Thank you very much, the press, the oppressed, and the oppressor. I know they are watching. We want to declare that we are now having a duel between the oppressor and the oppressed. We are the oppressed. For close to 6 months now, workers of Kisii County, specifically health workers, have been crushed under the weight of late salary payments, non-remission of statutory deductions, and imefika wakati tumesema punda amechoka. We will side with those who side with us. We will be loyal to those who are loyal to us, and we'll be patriotic to this country if the leaders will do their due diligence and pay workers their salaries, pay workers their statutory deductions as they're supposed to be done. On this particular day, we want to say that nobody will be going to work from today midnight. We will join the government in a strike that they declared 6 months ago. For 6 months, we've persevered, late salary payments. We are into the third month without pay of salaries. Where are these people getting their meals? Where are they getting transport? Who is paying their rent? I heard there was a governor who said people should donate unga for the doctors. For Kisii County, we are saying we do not even have that unga. Today at midnight, we are beginning a strike that is going to determine how future politicians are going to treat their workers. With reckless abandon, politicians have continued empty sloganeering. They've continued with their politics as if nothing is happening on the ground. And this is a message to Kenyans. You are the oppressed. Kindly look keenly at the people who are presenting themselves for office. What are they doing to you? How are they treating the common mwananchi? Thank you.
And maybe with all this happening in Kisii, have you probably tried to reach out to the county official, and what has been their response?
I want to repeat that we are joining the county of Kisii in the strike that they declared almost 6 months ago. We gave a strike notice more than 2 weeks ago. There is not even a single politician, administrator who reached out and told us that please understand this is what is happening and we are trying to sort out this issue.
Alafu kwa labda kwa idadi ya wale ambao wameathirika ni wangapi ambao wafanyikazi wa sekta ya afya ambao wameathirika kwa Kiswahili?
Tuko na takriban madaktari karibu 200. Tuko na nurses karibu 1,000. Tuko na lab technologists karibu 1,000. Hao pia ni watu ambao wanapiga kura, na ndio maana tunasema saa hii tuangalie kwa makini nani anajileta kusema anataka kutuongoza.
Asante sana. Yeah. Na Rashid na Hassan, kama ulivyosikia hapo ndivyo hali ilivyo katika sekta ya afya kaunti hii ya Kisii, wakisema kwamba kuanzia usiku wa leo basi hawatakuwa na budi ila kuanza mgomo wao hadi pale ambapo masuala yao yatakavyoshughulikiwa ipasavyo, kwani wengi wao wanaendelea kuathirika wakati huu ambapo hali ya uchumi inaendelea kuwa hata mbaya zaidi. Kwa hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa, na tutakuwa tukipunga unyunyu tukitoka mapumzikoni mafupi, basi tutakuwa tunaendelea na mjadala kutoka maeneo mbalimbali kutoka kwenu studio. Kwa hivyo kwa sasa wacha tuweze kupata mapumziko mafupi.